Kuwa na kikao kizuri ambapo tumejadiliana masuala yanayohusiana na ushirikiano wa kifedha pamoja na maandalizi ya jukwaa la kibiashara ambalo litafanyika mwezi Disemba. Lakini pia pamoja na majadiliano ambayo tunaendelea nayo kwenye baadhi ya miradi mikubwa na kimkakati ikiwepo ufadhili wa reli ya kisasa kipande cha 3 na 4 ambacho tayari tulishafanya mazungumzo na taasisi ya kifedha ya bima ya Italy sambamba na maeneo mengine ambayo tunajadiliana nao kuhusu ukamilishaji wa ufadhili wa kutafuta fedha kwa ajili ya kukamilisha vipengele vya reli namba 3, 4 na 5 ambavyo mchakato wake uko hatua za mwisho.
I think that we encourage all the efforts that are taking place and by the government of Tanzania and promoted by Her Excellency President Samia to promote a more conducive environment for the private sector in the country. And this will be indeed very useful also to promote investments by Italian companies in the country, on the basis also, of course, of an already quite significant presence of the Italian private sector in Tanzania. We also had a very useful and fruitful opportunity to discuss the cooperation, the bilateral cooperation in terms of interventions by the Italian Development Cooperation in Tanzania in the different sectors, focusing on health, capacity building for training and TVET, vocational training, and gender issues, and blue economy also. And we also discussed possible ways of also implementing other initiatives in other sectors, such as coffee, especially on strengthening the value chain in the coffee sector in Tanzania. Also considering the extensive experience that Italy has in agro industry and in agro-food in general.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.